Ikiwa ni Machi 1, 2018, na kukaribisha katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo. Jina langu ni Aureus Mtowe. Chama cha ACT Wazalendo kimetaka kuundwa kwa tume huru itakayochunguza kukithiri kwa matukio ya mauaji ya watu, kupotea pamoja na utekaji. Akitoa tamko la wanawake wa chama hicho, mwenyekiti wa ngome hiyo Chiku Abwao amesema wamesikitishwa na hali ya siasa nchini ambayo inawafanya wananchi waishi kwa hofu kubwa.
Tunaomba iundwe tume huru ya uchunguzi ili kusaidia kufanya uchunguzi juu ya matukio ya mauaji, vitendo vyote vya uvunjifu wa amani kama vile kutekwa kwa watu mbalimbali katika nchi yetu. Tunadhani uchunguzi huu huru nje ya ile utakaofanywa na jeshi la polisi utajenga na itakuwa ni rahisi kukubalika.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimedai uchaguzi mdogo katika majimbo ya Kinondoni na Siha uliofanyika Februari 17, 2018 ulikuwa huru lakini haukuwa wa haki kwa sababu vyama vya upinzani vilionewa. Akizungumza leo Alhamisi Machi 1, 2018, kaimu mkurugenzi wa kituo hicho Anna Henga amewaeleza waandishi wa habari kuwa kulikuwa na upendeleo kwa CCM kwamba mawakala wa vyama vya upinzani walinyimwa viapo katika vituo vingi na kusababisha vyama hivyo kukosa waangalizi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia waangalizi wa uchaguzi kimeshuhudia viongozi wa serikali wakitumia magari ya umma katika mikutano ya kisiasa kinyume na sheria ya vyama vya siasa na sheria za uchaguzi, hasa sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010. Katika jimbo la Siha mnamo Februari 16, eneo la Sanya Juu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilishuhudia magari ya umma yakitumika katika kumnadi mgombea wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndugu Alois Mollel, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi aliambatana na msafara wenye magari ya umma. Pia tuliona matumizi ya nguvu yaliyopelekea watu kujeruhiwa na kuuawa. Matumizi ya nguvu yameshuhudiwa katika kipindi cha kampeni na kupelekea raia kuumizwa, hatimaye vifo.
Shule ya sekondari Lyamungo iliyopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imefungwa kwa muda wa wiki 2 baada ya kutokea vurugu zilizosababisha uharibifu wa nyumba ya mwalimu wa nidhamu Safari Rasini. Taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hai Yohana Sinto aliyoitoa leo Machi 1, 2018 inasema shule hiyo imefungwa kuanzia leo baada ya wanafunzi zaidi ya 400 kuvamia nyumba ya mwalimu huyo na kufanya uharibifu kwa madai kuwa amekuwa akiwatukana matusi ya nguoni, jambo ambalo limekuwa likiwakera. Na katika michezo na burudani, naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza amemfungia msanii Roma Mkatoliki kutojihusisha na tasnia ya muziki kwa kipindi cha miezi 6. Akizungumza leo Machi 1, 2018 na baadhi ya wasanii aliowaita na kuwaeleza dosari zilizopo katika nyimbo zao, Shonza amesema baada ya Roma kupewa muda wa kufanya marekebisho katika wimbo wake wa Kibamia, ameshindwa kutekeleza agizo hilo.
Huyu ndugu ambaye anaitwa Roma Mkatoliki msanii tunampa adhabu kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tunazo, ambapo kimsingi kanuni ambazo zinatuongoza sisi, kanuni ambazo ni za BASATA. Kwa hiyo tunamfungia kwa muda wa miezi 6. Ndani ya hiyo miezi 6 hakuna kufanya kazi yoyote ya sanaa, hakuna kutoa wimbo wowote wa sanaa, hakuna kuperform sehemu yoyote kwenye tamasha lolote. Lakini ndani ya hiyo miezi na huo wimbo, kwa sababu tayari umeshachukuliwa hatua na TCRA, maana wimbo tumeubani moja kwa moja, kwa sababu kama tumempa nafasi ya kwamba afanye marekebisho, amekataa kufanya marekebisho, maana hana shida na huo wimbo. Kwa hiyo wimbo moja kwa moja tunaufungia.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio Yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.